Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike. Kuna uwezekano mkubwa kwamba huu ni waraka wa awali zaidi ulioandikwa na Paulo, na historia ya waraka huu inapatikana katika kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 17 ni simulizi inayohusu wakati Paulo na mfanyakazi mwenzake Sila walikwenda katika mji wa kale wa Ugiriki wa Thesalonike. Na baada ya mwezi mmoja tu wa kuwaambia watu habari njema ya Yesu, idadi kubwa ya watu wa Kiyahudi na wa Kigiriki walimwamini Yesu na wakaunda jamii ya kwanza ya kanisa katika mji huo. Lakini matatizo yalikuwa yanachemka. Tangazo la Paulo kwamba Masihi aliyefufuka ndiye Bwana halisi wa ulimwengu lilizua tuhuma. Hatimaye Wakristo wa Thesalonike walishtakiwa kuwa wanampinga Kaisari, mfalme wa Kirumi, waliposema kwamba kuna mfalme mwingine, Yesu. Na hiyo ilisababisha mateso yaliyokuwa makali sana kiasi kwamba Paulo na Sila walilazimika kuutoroka mji huo. Hali hiyo iliwatia uchungu sana kwa sababu waliwapenda sana watu wa mji huo. Na kwa hivyo waraka huu ni Paulo akijaribu kuungana tena na Wakristo wa Thesalonike baada ya kupata taarifa kutoka kwa Timotheo kuwa Wakristo hao wanaendelea vizuri, tena zaidi ya hayo walikuwa wanastawi sana licha ya mateso hayo makali. Paulo aliunda waraka huu kuwa na sehemu mbili kuu. Kwanza anasherehekea uaminifu wao kwa Yesu, kisha anawapa changamoto waendelee kukua kama wafuasi wa Yesu. Sehemu hizi mbili zimezungukwa na sala tatu. Waraka huu unaanza na sala ya shukrani, sehemu hizo mbili zimeunganishwa pamoja na sala ya mpito, na kisha waraka wote unahitimishwa na sala ya kufunga. Ni muundo wa kuvutia. Paulo anaanza kwa kushukuru na kusherehekea imani ya Wathesalonike, upendo wao kwa wengine na tumaini lao katika Yesu licha ya kuteswa. Anasonga mbele na kuelezea simulizi ya uongofu wao, jinsi walivyokuwa wakiabudu sanamu katika dini yao yenye miungu wengi na walivyokuwa wakiishi katika utamaduni ambao taasisi na desturi zilizoheshimu miungu wa Kigiriki na wa Kirumi zinashawishi nyanja zote za maisha yao. Paulo anaelezea jinsi walivyoachana na sanamu hizo ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli, na kwamba sasa wanasubiri kurudi kwa mwana wa Mungu kutoka mbinguni. Katika mji kama Thesalonike, kuelekeza uaminifu wako kwa Mungu muumbaji wa Israeli na kwa mfalme Yesu kulikuwa na gharama yake, yaani kutengwa na majirani zako na uhasama kutoka kwa familia yako. Lakini kwa Wathesalonike, upendo mwingi usioelezeka wa Yesu aliyekufa kwa ajili yao pamoja na tumaini la kurudi kwa huyu Yesu ni mambo yaliyofanya mateso waliopitia kuvumilika. Kisha Paulo anasimulia simulizi ya utume wake mjini Thesalonike na urafiki wa karibu aliojenga na watu wa mji huo. Anatumia sitiari zinazoonyesha upendo wa kina katika simulizi yake. Wanamchukulia kama mtoto wao, naye alikuwa kama mama yao na baba yao. Anasema, tuliona furaha kuwapa, si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Paulo anatukumbusha hapa kwamba kiini cha uongozi wa Kikristo si mamlaka na kuwa na ushawishi, ni kuwa na mahusiano yanayostawi pamoja na kutumikiana kwa unyenyekevu na upendo. Anawakumbusha kwamba hakuomba pesa kamwe. Alienda kwao kuwapenda na kuwatumikia kwa jina la Yesu. Kisha Paulo anatafakari juu ya mateso aliyopitia pamoja na Wathesalonike. Kama vile Yesu alivyokataliwa na kuuawa na watu wake mwenyewe, Paulo naye anateswa na Wayahudi wenzake na Wathesalonike wanakabiliwa na uhasama kutoka kwa majirani zao wa Kigiriki. Na Paulo anapata faraja ya kushangaza kutokana na kujua kwamba kwa pamoja mateso yao ni njia ya kushiriki katika simulizi ya maisha na kifo cha Yesu mwenyewe. Kisha Paulo anaelezea uchungu aliopata aliposikia kuhusu dhiki ya Wathesalonike baada ya yeye na Sila kutoroka. Basi akamtuma Timotheo kuwasaidia na kuona jinsi wanavyoendelea. Na kwa furaha yake, Timotheo aligundua kwamba waliendelea kuwa imara, walikuwa waaminifu kwa Yesu, walikuwa na upendo mkubwa kwa Mungu na majirani zao, na walikuwa na hamu kubwa ya kumwona Paulo, sawa na hamu Paulo aliyokuwa nayo ya kutaka kuwaona. Kisha Paulo anahitimisha waraka wake kwa sala ya uvumilivu. Na cha kuvutia ni kwamba katika sala hiyo anadokeza mada atakazoshughulikia katika nusu ya pili ya waraka wake. Anaomba Mungu azidishe uwezo wao wa kupenda na aimarishe uaminifu wao juu ya utakatifu. Wanaendelea kuweka tumaini lao katika kurudi kwa Mfalme Yesu. Anaanzisha sehemu ya pili ya waraka huu kwa kuwapa changamoto ya kuishi maisha yanayofanana na mafundisho ya Yesu. Kwanza kabisa, hiyo inamaanisha kujitolea kwa dhati kwa utakatifu na uadilifu katika masuala ya ngono. Kinyume na utamaduni uliowazunguka wa kiasherati uliokuwa mpotovu katika masuala ya ngono, Wathesalonike walitakiwa kufuata mafundisho ya Yesu kuhusu kuuona na kuufurahia uzuri na nguvu ya tendo la kujamiiana ndani ya uhusiano wa agano wa ndoa. Paulo anasema kwamba Mungu anachukulia kwa uzito tabia potovu za kujamiiana. Tabia za aina hiyo hudhalilisha na kuharibu watu na heshima yao. Kumfuata Yesu pia kunamaanisha kujitolea, kupenda na kuwahudumia wengine. Kwa hivyo Paulo anawafunza kwamba Wakristo wanapaswa kujulikana katika mji huo kama watu wanaoweza kutegemewa, watu wanaofanya kazi kwa bidii, si tu ili wapate pesa, bali waweze kuwa na rasilimali za kukidhi mahitaji yao na kusaidia kwa ukarimu watu wenye mahitaji.
Baada ya hayo, Paulo anajibu maswali kadhaa ambayo Wathesalonike walikuwa wameibua kuhusu tumaini la baadaye la kurudi kwa Yesu. Kulikuwa na Wakristo wa kanisa hilo ambao walikuwa wamefariki karibuni. Kuna uwezekano mkubwa kwamba waliuawa kwa sababu ya imani yao, na marafiki na familia zao wanajiuliza hatima yao itakuwa ipi Yesu atakaporudi. Paulo anaweka wazi kuwa licha ya huzuni na hasara yao, hata mauti haiwezi kutenganisha Wakristo na upendo wa Yesu. Atakaporudi kama mfalme, atawaita kwake walio hai na wafu. Na Paulo anatumia taswira ya kuvutia sana hapa. Anatumia lugha ambayo kwa kawaida inaeleza jinsi mji ulio chini ya utawala wa Kaisari wa Kirumi ungetuma wajumbe kumlaki mfalme huyo anapowasili mjini. Kisha Paulo anatumia taswira hiyo kuelezea tukio la kuwasili kwa mfalme Yesu. Yeye pia atalakiwa na wajumbe walio watu wake watakaoenda kukutana na Bwana angani, wakimkaribisha na kumsindikiza tena katika ulimwengu huu ambapo atasimika ufalme wake wa haki na amani. Kisha Paulo anataka Wathesalonike waone jinsi tumaini hili linapaswa kuhamasisha uaminifu wao kwa Yesu. Anadhihaki uongo maarufu wa Kirumi kwamba Kaisari ndiye anayeleta amani na usalama. Ni dhahiri kwamba amani ya Rumi ilipatikana kupitia ukatili, kufanya maadui wao kuwa watumwa na kutumia nguvu ya jeshi. Na Paulo anaonya kwamba Yesu atarudi kama mfalme siku moja na atakabiliana na aina hiyo ya ukosefu wa haki. Wafuasi wa mfalme Yesu wanapaswa kuishi wakati huu kana kwamba siku hiyo ya baadaye tayari imewasili. Licha ya kwamba wanaishi wakiwa wamezungukwa na giza la uovu wa wanadamu, wanapaswa kuwa makini na kuwa macho wakati nuru ya ufalme wa Mungu inaingia hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Paulo anahitimisha mashauri haya yote kama vile alivyoanza, yani kwa sala yenye matumaini kuwa Mungu ataingia maishani mwao kikamilifu na utakatifu wake, na kwamba atawatenga ili wajitoe kikamilifu na wasiwe na lawama yoyote hadi mfalme Yesu atakaporudi. Wathesalonike wa kwanza inatukumbusha kwamba tangu mwanzo kumfuata Yesu kama mfalme kumezalisha namna ya maisha yanayoenda kinyume cha utamaduni au namna ya maisha matakatifu. Na hiyo wakati mwingine huibua tuhuma na migogoro kutoka kwa majirani zetu. Lakini majibu ya wafuasi wa Yesu kwa uhasama kama huo yanapaswa kila wakati kuwa upendo, kukabiliana na upinzani kwa neema na ukarimu. Na namna hiyo ya maisha huhamasishwa na tumaini katika ufalme ujao wa Yesu ambao tayari umeanza kupitia ufufuo wake kutoka kwa wafu. Basi utakatifu, upendo na tumaini la baadaye, hayo ndiyo yanayozungumziwa katika Wathesalonike wa kwanza.